Kama ulivyojitambulisha kwenye mkutano na waandishi wa habari, lakini kando sasa ya ule mkutano kwa upande wenu jeshi la polisi, labda mna kauli gani thabiti kuhusiana na masuala ya usanii kwa ujumla wake?
Kimsingi, kama nilivyojitambulisha, naitwa Dr. Ezekiel Kyogo. Mimi ni mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Kinondoni, lakini nimepata mwaliko huu kwa ajili ya kuwajengea uwezo wasanii kuhusu mambo ya sheria hasa za copyright, haki miliki na haki shiriki. Maanake huwezi kudai haki kabla hujafahamu kipi haki yako ni ipi na taratibu za kuipata haki hiyo ikoje. Kwa nimekuja ili kuweza kuwaelimisha wasanii hawa waweze kutambua. Lakini kifupi tu niseme kama nilivyozungumza awali kwamba mazao ya kazi za sanaa ni mali kama mali nyingine, kwa sababu inamilikiwa na ina thamani. Na mazao haya pia, sheria mama, katiba ya nchi inatambua kwamba kila mtu ana haki ya kumiliki mali na mali yake ina haki ya, yani inatakiwa ilindwe na sheria. Sheria hizo ni zipi? Kama sheria za makosa ya jinai, kuna sheria za mtandao hizi cyber, na sheria zingine za mwenendo wa makosa ya jinai zinatoa fafanuzi mbalimbali. Kwa mfano kwenye sheria ya makosa ya jinai ilikuwa itoshe tu kuchukua hatua na wasanii wakimbilie hilo, kwa sababu tunaona kwenye makosa ya wizi tunashtaki, lakini mazao ya kazi za sanaa ni vile vile. Lakini kinachotakiwa hapa sasa ni kutoa tamko. Watu lazima wajue kwamba huwezi kuvuna pasipo kufanya kazi, huwezi kuvuna bila kutoka jasho. Na kama Mheshimiwa Rais anavyozungumza kila siku kwamba asiyofanya kazi asile. Sasa hivi unaona mtaani vijana wanajiajiri kwa kutumia kazi za watu wengine ambazo hawajazalisha. Hilo ni kosa. Lakini pia kazi hizi za mazao ya kazi za sanaa ni kama madini, yana thamani kubwa kwa sababu watumiaji wa kazi hizi ni wengi. Ukianzia umri wa miaka 5 mpaka mzee wanatumia kazi hizi. Kwa hiyo tunaona ni vema sasa, ni wakati mwafaka kwa serikali kuchukua taratibu za kuona kwamba mazao haya kazi za sanaa yanaweza yakafanyiwa mapinduzi ya kiuchumi. Kwanza kabisa tuweze kutambua wauzaji hawa wa kazi wanaouza watambuliwe ni akina nani hawa, tuwatambue, lakini tuwape miongozo ya namna gani wanaweza wakauza kazi hizi za sanaa, lakini pia serikali ikapata mapato. Lakini tukishatambua basi tupige marufuku uuzaji holela holela wa mitaani na kompyuta na vitu vingine. Sasa ikiwa ni hivyo basi watu watarudi kwenye utaratibu. Wakirudi kwenye utaratibu, serikali itapata mapato, lakini msanii pia atapata mapato, naye atalipa kodi kwa serikali. Lakini hatuwezi sasa kuweza sasa kusema kwamba tunaweza tukaweka stika kwa wakati kama huu serikali ikapata pesa, kwa sababu ni sawasawa na pipa ambalo limetoboka. Maana bado huwezi kumkamua ng'ombe kama hujamlisha. Tutengeneze mifumo sahihi, na sheria zipo. Sheria zipo. Ni wajibu sasa wasanii wenyewe kuzielewa, kuzibainisha. Ikisha kuwa control kubwa kwa kiasi namna hii, kutakuwa na tija kubwa sana. Kutakuwa na kuongezeka kwa pato la kiuchumi kitaifa, lakini wasanii moja moja, lakini kutakuwa na ajira, lakini kutaongezeka ubunifu. Sasa hivi tunazungumzia masuala ya industrial transformation, mapinduzi haya ya viwanda yanayokwenda, haya yanahusisha kazi bunifu, na kama ubunifu hautalindwa, ina maana hakuna mambo mengine endelevu yatakayojitokeza hasa katika mazao ya nani. Kwa hiyo ni vizuri kuwe na taratibu na tuzisimamie sheria hizi ili kulinda hizi bunifu za watu, ili watu wengi sasa wajiingize hapo, watumie hii nafasi, fursa kama ajira. Kwa kufanya namna hiyo tutajipatia maendeleo, tutajipatia uchumi kuongezeka, kila kitu.
Okay. Labda inapotokea sasa msanii anabaini kwamba ameibiwa kazi yake, umeongea vizuri, achukue hatua gani?
Ya kimsingi ndio maana unaona pale niligusia kwamba hii ni mali kama mali nyingine kwenye makosa ya wizi, kwamba ili kitu kionekane kimeibiwa, kwanza kiwe na thamani, kinamilikiwa, lakini kiweze kuhamishika. Huwezi kusema mtu kaiba nyumba. Kwa hiyo mazao ya kazi ya sanaa haya yanahamishika kielektroniki au pia naweza physical, kiuhalisia, kwa kushika, kwa kugusa, inaweza kuhamishika. Lakini yule anayefanya kitendo cha kuhamisha anatenda kitendo, na si kitendo tu, anatenda kwa nia ovu. Kwa hiyo kosa la wizi linakamilika. Kwa hiyo huyu mtu Aende tu akatoe malalamiko kituo cha polisi.
Tupo hapa katika jiji la Arusha